Tarehe 13, taarifa inasema Juma Ali Magoma na Godfrey Mwaipopo wamekamatwa na jeshi la polisi kwa kosa lililofunguliwa na mwanasheria wa klabu ya Yanga Simon Patrick, ambalo walidaiwa kugushi saini ya wadhamini wa klabu ya Yanga. Mbele yako ni mtoto wa mzee Magoma, tuzungumze naye kuhusiana na habari hizo ambazo zimetufikia. Bwana Omari, vipi?
Bwana fresh, habari yako?
Safi kama kawaida.
Kama kawaida.
Bwana, tumeona taarifa inayosema mzee wako amekamatwa na jeshi la polisi. Watu wanaokufuatilia sasa hivi wanataka kufahamu kutokea kwako.
Jambo la kwanza, hii taarifa imehuzunisha familia, ikiwemo ni mimi kama kaka mkubwa wa hii familia. Jambo lingine, taarifa nimeipokea kwa masikitiko sana. Kumbuka tangia awali kwamba mzee alikuwa na ile shauri ambayo alikuwa anafuatilia, lakini mara nyingi nilikaa naye kumshauri, lakini mwisho wa siku leo hii mzee wangu amekamatwa, na nipo hapa kuthibitisha kwamba ni kweli mzee wangu yupo kwenye vyombo vya dola ambavyo ni jeshi la polisi wamemkamata mzee wangu na mwenzake Mwaipopo. Yeah.
Unadhani Magoma, kuna taarifa niliona kwamba mzee Magoma kuwa anakataa ya kwamba hakufanyiwa haki, anakwenda kwenye mahakama ya juu zaidi. Unadhani ya kwamba kuna uonevu wowote ambao umefanyika katika kukamatwa mzee wako?
Hapana, kwa mimi binafsi sioni kama kuna uonevu wowote katika hili kwa sababu Watanzania wote wameona na wanaona na wanafuatilia na kila kitu kipo wazi. Na ikumbuke mwanasheria wa Young African Simon Patrick alieleza tangia awali kwamba kuna ukiukaji wa sheria ikiwemo kugushi sahihi za viongozi wa wadhamini wa klabu ya Yanga. Kwa hiyo ni kosa la jinai. Na mwisho wa siku kwamba Yanga wakashinda kesi na leo hii kwamba imegeukea upande wao kwamba ile swala la kugushi sahihi, basi mwisho wa siku wao limekuwa ni kosa la jinai na wameweza kukamatwa, na mzee wangu ameweza kukamatwa.
Taratibu sasa kwa upande wako pamoja na watu wa karibu ziko vipi? Kwa sababu ukimwangalia mzee umri wake kwa kukaa mahabusu au kukaa ndani kwa umri ule ni changamoto kiafya. Kwa upande wako unafanya nini kuhakikisha mzee anakuwa salama na anarudi tena nyumbani?
Siku zote unaambiwa mtoto akiunyea mkono usiukate, usafishe. Leo hii mzee wangu mimi ndo kakamatwa, sio mimi mtoto, ni mzee wangu pia. Mimi sina budi yani siwezi nikaukata mkono wake mzee wangu. Nachofanya namsafisha, maisha mengine yaendelee. Kwa hiyo nipo hapa kuhangaika na huku na huku ili kuhakikisha mzee tunamtoa kwa dhamana, afu mambo mengine yafuate. Nipo hapa kuhangaika na kufanya chini juu na watu wa karibu, kiwepo na familia, tunahangaika chini juu ili tuweze kumtoa mzee kwa dhamana.
Nadhani mzee Magoma hakuwa na haki kudai haki ambayo alisema kwamba hawafanyii haki wana Yanga.
Unajua katika sakata jinsi ilivyo sasa hivi, unajua haki siku zote inapatikana mahakamani. Mahakamani hapokuwa na kesi, kila mtu anapata haki yake, mshtaki na mshtakiwa. Kwa hiyo kwa maana kwamba yeye haki yake ni hii kwamba imeona moja kwa moja kwamba alifanya kosa kugushi sahihi ya wadhamini wa klabu ya Yanga. Kwa hiyo ni kosa la jinai, na naamini kwamba mahakama pia itatenda haki, lakini pia viongozi wangu wa Yanga naamini hawataweza kumpoteza mzee wangu, kwa sababu inafahamika na ipo wazi kwamba mzee wangu wa familia yetu ni duni. Yaani kwamba hatuna kipato kihivyo. Kwa hiyo tutahakikisha mimi kumwombea msamaha au kuomba viongozi wa Yanga ili waweze wafanye linalowezekana ili wamsamehe. Najua issue ipo mahakamani au itaenda mahakamani moja kwa moja, lakini naomba uongozi wa Yanga basi kidogo tufanye kama kicho hamna kilichotokea, waweze kumsamehe mzee wangu, maisha mengine yaendelee.
Mara nyingi tulikuwa tukizungumza, ulikuwa unaonyesha kwamba huko kwa upande wa mzee, kwa upande kwa klabu ya Yanga. Sasa hii unadhani ni nini kwa mzee? Unaweza kipindi cha majuto kwake?
Ipo hivyo kipindi cha majuto kwake, na hapa na sasa hivi atajua kwamba kweli nilikosea. Lakini pia kama hataonyesha majuto, basi itaonyesha moja kwa moja kwamba kweli mzee wangu sio msikivu na ni mtukutu na haambiliki tena, kwa sababu kabla haya yatokea na mimi nilijua tu, kwa sababu hata kipindi cha nyuma tunazungumza nilisema mimi naangalia kwa jicho la tatu, kwa sababu Yanga ni klabu kubwa, Yanga ni taasisi kubwa, alafu inaongozwa na viongozi wenye ueledi wa hali ya juu. Kwa hiyo sio kuingia kichwa kichwa, na mimi nilijua nini kitatokea baadaye ni haya.
Kwa hiyo mzee mwisho wa siku ataona kabisa kwamba nimekosea na atajutia kwa yale ambayo anafanya, kwa sababu huwezi kuchokoza nyuki hafu una vifaa. Yanga ni kama nyuki, hafu nyuki mwenye hasira. Unajua kila mtu alimmind sana, sio mwanachama, sio shabiki, mpenzi wa Yanga popote alipokuwa yupo katika nchi hii au duniani kote, aliposikia taarifa za mzee Magoma kutoka Engineer Hersi eti ajiuzulu na wafuasi wake, hilo jambo lisikitisha sana, lilitikisa nchi kiukweli. Hata mimi mwenyewe nilikuwa yani sipo tayari kuona mzee wangu anaendelea na mada kama hizi za kwamba engineer na wenzake wajiuzulu au watoke madarakani afu yeye ndo achukue club. Kwa sababu na mimi mzee wangu namfahamu na najua kabisa kwamba hana chochote, yani hana uwezo wa kuendesha klabu ya Yanga. Hana huo uwezo kabisa. Umeelewa? Kwa hiyo niliona kabisa kwamba mzee anajitafutia matatizo na matatizo ni haya, hapa ni mwanzo tu. Kwa lakini mimi yote kwa yote naamini viongozi wa Yanga wataangalia kwa jicho la tatu na watakaa kutafakari na kuona basi mzee aliteleza na wataweza wakamsamehe.
Anakuambia klabu ya Yanga ni yake.
Ndio hivyo, kwa sababu
Mzee wako anakuambia hii ni klabu yangu yake yani.
yani yake kivipi? Kwa sababu mpaka sasa hivi hana kadi ya wanachama ya kuonyesha kwamba yeye ni mwanachama halali wa Yanga. Kadi anazo.
Si alishinda kwa kesi ya kwanza.
Kesi ya kwanza ameshinda, lakini kwa ujanja ujanja ndio ule ambao imepelekea mpaka kukamatwa kwake. Yeah, na hiyo ipo wazi kabisa kwamba ameleta ujanja ujanja na ujanja ujanja ndio ule ambao ameweza kukamatwa. Lakini ingekuwa ameenda kihalali asingeshinda hiyo kesi hata siku moja na wala asingekamatwa. Lakini ule ujanja ujanja aliouleta mwisho wa siku ndo inampelekea masala leo. Na yote anatupa si tabu familia, kwa sababu kama mpaka sasa hivi unapoona ndugu mwandishi, sina raha, sina furaha, kwa sababu sawa ni mzee wangu aliyofanya sio, lakini katika upande mwingine siwezi nikamkataa baba. Yaani hata kama ingekuwa mimi ndo nimefanya mambo asingeweza kunikataa mimi, angenionya, lakini mwisho wa siku likitokea kama hili lazima angekuwa pamoja na mimi. Kwa hiyo mimi leo hii nipo pamoja na mzee kuhakikisha kwamba niweze kumtolea dhamana. Siwezi nikamkataa kwamba akae huko huko kwa sababu niliongea naye sana akanielewa. Hapana. Mimi nitahakikisha tunapambana kama familia kuhakikisha mzee anakuwa nje hata kwa dhamana. Yeah.
Huoni kama ukiangalia umri wake huenda kwamba akishindwa zaidi akikaa ndani itakuwa majuto tena kwa upande wenu wa familia, yani shida itakuja kwenu nyie zaidi, maumivu mazito ya mzee wenu kumuona yuko ndani.
Na ndio maana napokueleza ndugu mwandishi, yani hapo naponiona sina raha kwa mzee wangu kwa ndani, kwa sababu siku zote kule ndani sio sehemu nzuri. Na ndio maana na pia nachukua fursa hii kwa pia viongozi wa Yanga, viongozi wangu wasikivu, waelevu, waangalie kwa jicho la tatu, basi waweze kuchukua toka mzee alikosea, basi wasimfikishe huko mbali, wale wasimchukulie hatua zaidi. Yeah. Kwa sababu sisi familia ndo tutateseka. Yeah.
Kwa hiyo unamuombea msamaha.
Mimi namwombea msamaha kabisa kabisa, na nitahakikisha nitapambana kuhakikisha kwamba mzee kwanza anakuwa nje kwa zamana ili mambo mengine yaendelee. Viongozi wa Yanga ni wasikivu na ni waelevu, mwisho wa siku watakaa chini na kutafakari, wataona bwana mzee alikosea na ni mzee wetu huyu. Na ukiangalia kama unavyojua umri umeenda, kwa sababu mtu mzima ukiona anakuwa mtu mzima au uzee, akili unaambiwa zinarudi utoto. Kwa hiyo inawezekana kwamba yote alikuwa anafanya bila kutafakari kutokana na tayari ni uzee au utu uzima. Kwa hiyo yote kwa yote, viongozi wa Yanga waangalie kwa jicho la tatu, basi waweze kumsamehe mzee wangu, wasimfikishe mbali zaidi, kwa sababu mzee wangu hana chochote, hana kitu chochote. Yani kwa sababu yani ni shida, ni shida, ni shida, ni shida tupu.
Hukumu ambayo ilitolewa siku ya juzi iliambiwa mzee wako ailipe klabu ya Yanga milioni 70. Kwanza imeishia wapi? Nadhani tulizungumza siku ya juzi tukaishia hapo kwenye mzee kuilipa milioni 70, lakini pia ile taarifa ulitujuza kwamba ana mpango wa kuiuza nyumba ili mradi alipe fedha hiyo. Taarifa ile vipi na imefikia wapi?
Ile taarifa na ile swala kwamba mzee wangu kwanza alikuwa ana haha, kwamba kwanza nikukumbushe kitu kimoja, ikumbuke kwamba ile kwamba atailipa klabu ya Yanga milioni 70 au milioni 100, kwamba yani ikithibitika kwamba mahakama ilikuwa bado haijatoa nani moja kwa moja, kwamba haijatoa tamko moja kwa moja, kwa maana kwamba hii inaweza kuungana na moja kwa moja na hii kesi hii, ndio kwa maana naamini katika hukumu ambayo itatoka kwa saili inaweza ikatoka vitu kwa pamoja, ailipe klabu ya Yanga na jela au ailipe tufaini, basi mambo mengine yaendelee. Lakini kwa namuona tangia juzi alikuwa na haha sana kwa wamekuja madalali hapa mara kibao kutaka nyumba auze au aweke bonde. Na mimi nikamwambia mzee, hata nyumba ukiuza hii hata milioni 10 nyumba haifiki. Kwa hiyo angalia namna nyingine kuhakikisha kwamba ile swala tutalisolve.
Kwa hiyo wewe unaona bora aende jela akakae akatumikie kifungo au auze nyumba alipe?
Yaani kwa mimi yani kiufupi yani mimi hapa yani bado na kichwa changu kinawaka moto, si cha kufanya kwa sababu yenda hata nyumba yenyewe unaiona ilivyo, hata tukiuza hatuwezi kufikia hiyo pesa ya kulipa hiyo deni la milioni 70. Iko cha kwanza. Cha pili, mimi kama mtoto siwezi kukubali mzee.